Mheshimiwa, za kwako?
Salama tu kabisa, za kwako wewe?
Niko poa sana jamani, nipo na comedian Tanzania ambaye anayefanya vizuri sana na huyu bwana anaga competition. Nikasema leo kupitia Mlimani City, sehemu ambapo tamasha kubwa linafanyika la Mashariki Creative Economic Expo ikishirikiana pamoja na Film Festival Awards. Tunaona hapa msanii kikongwe kabisa ameweza kuhudhuria. Pengine unaweza kutuambia labda kakangu Joti, kitu gani ambacho kimekuinspire, kwa sababu tukiangalia hapa ni wasanii wachache sana ambao ni maarufu ambao wamehudhuria katika hili tamasha kubwa.
Mimi kwangu nimefurahi kwanza huu muunganiko kwa Tanzania na hiyo Mashariki Creative Economy. Mimi kwangu ni kitu kikubwa sana kwa sababu hapa tunakutana mataifa mbalimbali ambayo kwa kupitia sanaa tuliyokuwa nayo tunaweza kushare vitu vingi sana, na ndio maana niko hapa. Mimi leo nimekuja day 2.
Day 2.
Jana sikupata nafasi ya kuja, lakini nikasema leo day 2 na Mungu bariki day 3 nitakuwepo.
Utakuwepo.
Yeah.
Okay, we kama msanii ambaye unafanya vizuri mpaka sasa hivi kwenye game, pengine una maandalizi gani ambayo umejiandaa nayo makubwa sana, kwa sababu sasa hivi unaambiwa kuelekea mwezi huu wa 10 tuzo zinaenda kuwaniwa?
Kwa bahati nzuri pia na kazi yangu nishapeleka. Kwa hiyo niko tayari kwa mapambano na kupokea chochote kile kitakachokuwa, kwa sababu nimechukua tuzo nyingi sana, lakini hainifanyi kusema kwamba inatosha, no, kwa sababu tuna afya, tuna nguvu na tuna kila sababu ya kusema kwamba tunaendelea kufanya hizi kazi, ndio tunafanya tuishi.
Mapambano.
Kwa hiyo kazi yangu mimi nimeipeleka, kwa nasikilizia pia na hiyo tuweze kushiriki, tuone mambo yatakavyokuwa.
Yeah. Okay, kwenye hii tamasha kubwa, kawaida wasanii wengi wanakuwa wanaandaa events zao wao wenyewe kwa wenyewe, na unakuta wanaalikana wenyewe kwa wenyewe wasanii wakubwa, lakini kwenye event kama hii hapa ya kiserikali na kijamii kabisa, watu wameweza kupata mafunzo bure kabisa bila kutoa kiasi chochote cha pesa, hawajaweza kuhudhuria.
Yeah. Yeah.
Wewe unawashauri vipi kwa wasanii ambao hawajaonekana siku ya leo?
Mimi niseme tu kwamba hata mimi huwa naangalia kitu ambacho kina, tuseme kina mashiko, kina uzito na ambacho naamini kinaweza kweli ukifika hiyo sehemu au ukijoin unaweza ukafika sehemu fulani. Kwa hii kwangu naona ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaandaa matamasha kama ambavyo wengine wanaandaa binafsi, lakini ninachowaambia tu wasanii kwamba matamasha kama haya makubwa ndio yanakutanisha wasanii mbalimbali.
Sure.
Kwa hiyo yanaweza kutusogeza kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna baadhi ya wasanii mimi sikutegemea kukutana nao ambao wametoka huko wengine Kenya, nimeona hapa, lakini wanaangalia kazi zangu na walikuwa wanawaza watanipataje mimi. The same to I kwamba hata mimi nilikuwa nawaza, je, hawa wasanii wengine nitawapataje? Ma director nitawapataje? Fulani nitampataje? Lakini kwa sababu ya ukubwa wa hii tamasha, kwanza kwetu inakuwa kama ndio sikukuu. Kwa ukisikia tamasha limefika la wasanii, linahusu wasanii, hii kwetu ni sikukuu.
Yeah.
Unaona? Kama unavyoona chama cha makondakta, chama cha madaktari. Kwa hiyo na sisi yani tamasha letu linatuhusu sisi. Na nikasema lazima nishiriki, na kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa. Tushabadilishana namba ya simu, contact na nini, kuna connection kubwa, kwa sababu unajiuliza, je, kama hii ingekuwa inafanyika hapa Kenya, ingekuwa ni ngumu labda kwenda na nini, lakini imekuja mpaka hapa nyumbani.
Yeah, sure.
Kwa nini tusishiriki na kuona namna gani tunaweza kufanya kazi zetu ikasogea mbele zaidi?
Okay, tumalizie na hii hapa. Ma-comedians wengi wamekuwa wakisemwa sana katika mitandao ya kijamii, kuweza kuonekana kila matukio wanaonekana, kila matukio wanaonekana, ambao sasa hivi wanakuja kwa juu zaidi.
Ndio.
Kwa mfano umefanya kazi ya Kona Nanga na wengineo. Na huyu ambaye alikuwa anasema hivi sana sana alikuwa ni Mwijaku. Wanasema kwamba ma-comedians wengi wamekuwa na show. Wewe ni comedian ambao wa kizazi cha zamani na umekutana na ma-comedians ambao wa kizazi kipya ambao wanafanya vizuri.
Ndio. Ndio. Kizazi kipya.
Wewe hili swala kama comedian kikongwe unalizungumziaje?
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Wamekuwa wakipata sana kashfa.
Ni kweli mimi kwa niseme tu kwa experience. Wanasema kwa upande wa msanii au kwa wasanii, thamani ya mtu ni pale anapoonekana.
Sure.
Ndio maana wenzetu huko duniani unakuta anakaa nje ya mji. Yaani yuko nje ya mji. Yaani kenda amejificha. Ni kwa sababu gani? Thamani yake ni pale anapoonekana. Ndio maana unakuta msanii anapopanda stejini unakuta zile shangwe. Zile shangwe unazihesabu, unahesabu time. Unajua nikwambia unahesabu time. Unahesabu time, unakuta ile shangwe hapo zinakuja zinapoa. Zikipoa maana yake ni nini? Tayari anaingia kwenye hali ya kukuzoea. Akikuzoea sasa, unaona mtu akikuzoea, unaonekana mtu wa kawaida.
Muonekano wa kawaida ya.
Sasa hiyo imagine tu mtu kwenye show hujaonekana muda mrefu, Ukiperform au ukionekana mtu anashangaa, anafurahi, wengine wanazimia. Wasanii wakubwa kina Michael Jackson unakuta mtu hajawahi kumuona lakini anajua mimi nitaenda kumuona kwenye stage tu, sio sehemu nyingine. So ina mantiki kubwa sana msanii kuwa niseme nitumie lugha moja, kuzurura zurura. Unakuta msanii kila bar yupo, kila event yupo, kila show yupo. Unakuta mtu mpaka kwenye komia ya kwanza kipaimara, kitchen party yupo, mpaka unajiuliza huyu nani? Unaona? Kwa hiyo inaua ile nani?
Inaua brand na thamani ya
Thamani yako inakuwa inatoka. Na ndio maana wasanii wengi, sisemi wote, baadhi, ni kwamba unapokuwa unaonekana onekana sana inashusha thamani yako. Thamani yako kwenye nini? Watu wanaweza wakawa na jambo wanataka kufanya na wewe, lakini kuna watu muhimu washakuona wewe ni mzururaji. Kwa wanapokutana wakijadili wanasema kabisa kwamba fulani Zuu hapana. Zuu unakuta kuna baba yuko pale. Hapo sasa hujaweka zile tabia zetu. Unakuta mtu umefika baba msanii, unakunywa, unalewa, tayari watu wanakuona kwenye muonekano tofauti kwamba kumbe huyu. Unakuta mtu anakaa baa mpaka jina anakuwa baa Zuu ile. Yaani baa sio kwa vile inaita jina lako kwa sababu ushazoea mtu wa kuonekana sehemu fulani. Thamani ya mtu ni pale anapoonekana. Kwa hiyo ukiwa adimu kwenye kuonekana unatengeneza thamani kubwa sana katika ile career yako. Kwa hata mimi nawashauri wasanii.
Macomedians wanashauriwa.
Wasanii. Sio makomedi wote. Yaani unapojua kwamba wewe ni msanii, thamani yako ni pale unapoonekana. Unapoonekana sana na thamani yako itashuka sana. Kuna watu mpaka hivi leo unakuta ana thamani ambayo ukitaja tu jina unasema huyu ana bei kubwa sana huyo. Umeona? Fulani, huyu ana bei kubwa sana huwezi kumweza. Ni kwamba tayari mtu kashajua ni thamani fulani. Umuoni. Kwa hiyo kuzurura kwa msanii au kuwa cheap kwa msanii, tegemea thamani yako itashuka tu.
Okay.
Yeah.
Tumalizie na hii hapa ya mwisho. Wewe umekuwa sio msanii sana ambao kupendelea sana mitandao ya kijamii, kutembelea na kiki na vitu kama vinginevyo. Japo tunaona wasanii wengine ili waweze kusurvive au ili waweze kupata ugali mpaka watembee na kiki, wazungumziwe kwenye mitandao vibaya, au watengeneze story fulani. Wewe imekufanya vipi kuweza kugame katika muda mrefu kwenye game na kuweza kutokuwa na hizo kashfa chafu kama wasanii wengine?
Nafikiri kusoma alama za nyakati, kwa sababu naamini wapo hata wasanii ambao tulikuwa nao zamani nao walikuwa na maisha kama hao unavyoona unaowazungumza sasa hivi na wamepotea. Kwa hiyo unakuja kukuta kizazi cha wasanii wa zamani sio wengi, ingawa walikuwepo wengi. Kwa hiyo ni ile copy and paste, wapo na walikuwepo ambao ni tabia kama ambazo nimezizungumza hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachoamini, narudi kwenye point yangu, ninachoamini ni kwamba kusoma alama za nyakati kwamba mimi wakati huu nina nini, natakiwa kufanya kitu gani, lakini pia siwezi kuamini kwa kupitia talent yangu kwamba nikifanya kitu cha sifa au nikifanya kitu cha kutrendi ndio nitasurvive. Kusurvive kwa msanii ni content yako tu.
Yes, sure.
Content ndio inakufanya wewe uendelee kusurvive. Kwa sababu kuna mwingine unakuta ana run, ana content. Na of course na sio kila msanii anaweza kuwa na content.
Yeah.
Mwingine anatengenezewa ndio anaonekana kuwa bora. Kwa hiyo kama wewe unajijua kabisa mimi sio mtu ambaye nina content, nina kipaji lakini mimi natengenezewa. Tafuta watu kukutengenezea uendelee kudumu katika hicho kitu. Na wewe kama ni msanii ambaye unajua kabisa mimi nina uhakika na content zangu, yaani mimi najua nitaendana na nyakati zinazokwenda. Fanya hivyo watu wakujua katika hiyo. Ndio unakuta kuna wasanii makubwa wasanii unakuta kadanda hapa, kadanda pale, kadanda pale, kikitoka kitu cha kutrend ni anaruka nacho. Kukusizi kule tawi limedondoka karudi tena, unaona? Hana content specific ambayo inamfanya yeye aendelee kudumu katika kile alichokuwa nacho. Yes.
Mimi nashukuru sana kama bosi wangu, lakini pia kama msanii mwenzangu.
Kwa msanii.
Mwezi kubariki.
Na kama msanii.
Na kama msanii.